Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo ni siku nyingine natamani kushare na wewe neno la Bwana ambao linatofautisha kati ya kupendwa na kuaminiwa. Tutasoma mstari wa kitabu cha Mathayo Mtakatifu 16 kuanzia 13. Nitaisimulia tu. Nasema, basi Yesu alipokuwa akienda pande zote alikutana na wanafunzi wake, akawauliza, watu wananena mimi kuwa ni nani? Wakajibu, Yohana Mbatizaji, wanakunena wewe ni Eliya. Akauliza, je, ninyi mnaninena mimi kama nani? Akainuka Petro akasema, wewe ndiye Kristo, wewe ndiye mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, heri yako wewe uliyepewa kufunuliwa haya. Akaambiwa, nimekuchagua wewe, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, nayo milango ya kuzimu haitalishinda. Nimekupa wewe funguo, utakaolifunga duniani limefungwa, nitakaofunga mbinguni limefunguliwa. Na tunaona sehemu nyingine akamwambia, nimekuombea wewe Petro, utakapoongoka uwaimarishe na wenzako. Sasa katika wanafunzi wa Yesu kuna wanafunzi wawili, kuna mmoja alipendwa, kuna mwingine aliaminiwa. Kwa nini Yesu huyu aliyempenda asimwachie kanisa? Kwa sababu Yesu alimpenda sana Yohana kuliko wanafunzi wote, alikuwa akilala kifuani mwake. Kwa nini huyu anayependwa asiachiwe kanisa apewe Petro? Ni kwa sababu Yohana alipendwa na Yesu lakini hakuaminiwa. Petro aliaminiwa na Yesu japo upendo haukuwa sana. Kwa hiyo kuna tofauti ya kupendwa na kuaminiwa. Unaona, Petro ni mtu kati ya wanafunzi ambaye alikuwa anatamani kujua zaidi kuhusu Yesu. Alipomwona Yesu kwenye bahari ya Shamu akamwambia, ikiwa ni wewe nataka nije. Katika wanafunzi wote yeye peke yake ndiye aliyetaka kujua na kuthibitisha. Kwa hiyo alikuwa ana kiu ya kutamani kujua, alikuwa ana kiu ya kutaka kujua zaidi kuhusu hiki ni nini. Je, huyu ni Yesu? Yesu wewe ukoje? Alikuwa ana kiu. Kwa hiyo tunaona baada ya yeye Petro kumtaja Yesu kwamba ni mwana wa Mungu, akaambiwa nitakukabidhi kanisa, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Kwa hiyo alipewa majukumu ya kulitunza na kulilea kanisa kwa sababu alimjua sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kuna tofauti kati ya kupendwa na kuaminiwa. Anayependwa amependwa, kuna favor anaipata, lakini anayeaminiwa na Mungu lazima kuna kitu anakabidhiwa. Huwezi kuwa hujaaminiwa mahali ukakabidhiwa kitu. Ndio maana tunapokwenda kuapply kazi lazima tufanye interview kwanza, tunajua kiasi gani kuhusu hilo jambo. Au mimi kwenye scenario ya kawaida nikiwa ninafuga kuku, siwezi nikamwachia mtu ambaye hana ujuzi au haelewi, kwa sababu atashindwa kuzalisha. Kwa hiyo Petro alikabidhiwa kanisa kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuzalisha. Kwenye maisha ya kawaida watu wengi wamekuwa wakiwapenda watumishi. Watu wamekuwa wakiwapenda watumishi na watumishi wao wakawapenda. Sasa unakuta watu wanaendelea kuishi na watumishi kadhaa, lakini kuna vitu wanashindwa kupokea. Kwa nini wanashindwa kupokea? Kwa sababu wanashindwa kupokea kwa sababu wamewapenda watumishi lakini hawajampenda yule. Yaani wanaweza kama wamempenda lakini hawajataka kumjua zaidi yule Mungu ambaye yuko ndani ya mtumishi, kiasi kwamba unakuta inakuwa ni ngumu kwa watu kupokea. Yohana alipendwa na Yesu lakini hakuwa na kiu ya kutaka kumjua yule Mungu ambaye yuko ndani ya Yesu. Hakutaka kumjua zaidi Mungu anayemwezesha Yesu kufanya lile jambo. Kuna tofauti kati ya kupendwa na kuaminiwa. Anayepokea na yule mwenye kiu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayechunguza ndani ya mtu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaangalia ile kiu iliyo ndani ya mtu na anamjaza kiu. Anasema baba yako aliye sirini, aonaye sirini atakujaza. Kwa hiyo Mungu aliona ile kiu ya nini? Kiu aliyokuwa nayo Petro. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanatembea na watumishi, watu wengi wanakuwa na watumishi, wanapendwa na watumishi au wanawapenda watumishi. Lakini inapokuja kwenye swala la baraka, inapokuja kwenye swala la kupata wokovu, unakuta mtu anashindwa kupokea. Kwa nini? Kwa sababu kiu yake ndani haipo kwa Mungu, yani haipo kwenye kupokea kitu kwa Mungu. Unakuta amependwa na mtumishi, anakuwa yuko karibu naye, lakini kuna vitu anashindwa kukabidhiwa, kuna vitu anashindwa kupewa kwa sababu kiu kubwa Ipo kwa Mungu. Anaye anoint, anayechunguza ni Bwana, aonaye kiu ya mtu ya ndani ndiye anamjaza. Kwa hiyo Petro alikabidhiwa kanisa na yeye ndiye aliyekuja kuwaimarisha wenzake. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anatamani sana kumjua Mungu. Kwa hiyo yule ambaye anazijua siri za Mungu, Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto, anasema yale ambayo jicho halijapata kuona Mungu amewafunulia wale wampendao. Inamaanisha kumpenda Mungu ni zaidi ya vile. Wote tunampenda Mungu na Mungu anatupenda wote, lakini wale wampendao inamaanisha wame dig deeper kunijua mimi zaidi. Biblia inasema mjue sana Mungu ili upate kuwa na amani. Kwa hiyo the way tuna dig deeper kuhusu Mungu ndivyo kuna mambo anaendelea kutukabidhi. Kuna tofauti ya kupendwa na kuaminiwa. Kwa hiyo the way tunavyoendelea kudig deeper, jinsi tunavyoendelea kuchimba kuhusu Mungu, jinsi ambavyo tunavyoendelea kumjua Mungu, ndivyo Mungu anavyotukabidhi majukumu. Kwa sababu siwezi nikawaeleza watu kuhusu Mungu kama sijamjua Mungu mwenyewe. Kwa kuna vitu Mungu hawezi akanikabidhi mimi mpaka pale nitakapomjua zaidi. Kwa atanikabidhi kanisa kwa sababu nimemjua yeye Mungu. Kwa kuna tofauti kati ya kupendwa. Mungu anaupenda ulimwengu wote. Sasa tunatakiwa tutoke kwenye kupenda twende kwenye kuaminiwa na Mungu. Kwenye kuaminiwa na Mungu ni kule ambako Bwana anaona kabisa huyu amenijua, nina uwezo wa kumkabidhi kitu fulani. Kwa YESU alibariki neno lake. Tuendelee kumjua Mungu zaidi, tutamani kumjua Mungu zaidi, tuwe na kiu kwa Mungu zaidi, ili Bwana atukabidhi yale majukumu kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Bwana YESU alibariki neno lake. Katika jina la YESU tuweke kiu kwa Bwana zaidi na zaidi, kumjua Mungu zaidi na zaidi na zaidi, ili hayo mema yakapate kuwa na sisi. Amen.